Maonesho ya kilimo, mifugo na uvuvi Nane Nane yamekuwa fursa kwa wakulima nchini, yakiwawezesha kujifunza mambo mbalimbali ya kuinua na kuendeleza kilimo, mifugo na uvuvi. Maonesho haya huwakutanisha pamoja wadau mbalimbali wa kilimo kutoka serikalini na sekta binafsi, bila kusahau wakulima wadogo kwa wakubwa. Hapa ni katika viwanja vya Kyakailabwa, manispaa ya Bukoba, ambako yamekuwa yakifanyika maonesho haya kila mwaka, huku taasisi ya SPACT ikiwa ndiye mwandaaji wa maonesho hayo mwaka huu kwa kushirikiana na serikali ya mkoa wa Kagera. Zinashuhudiwa halmashauri zote za mkoa wa Kagera, wawekezaji wakubwa katika sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi, wakulima wa kati na wadogo, taasisi za kilimo za umma na binafsi, bila kusahau shughuli nyinginezo ambazo zinachagiza maonesho hayo.
Kampuni inajishughulisha na mambo ya ufugaji mpaka uzalishaji. Si kama sisi tunaanzia shambani sasa. Tunafuga ng'ombe maziwa, tuna process maziwa mpaka mezani. Kwa mwaka huu maonyesho Nane Nane yamependeza, na kwa kweli tupata nafasi nzuri ya watu kujifunza kitu gani kinaendelea, kwa sababu watu hawapati muda kuja kwenye shambani kujifunza, lakini kwa hapa wamepata nafasi, tumeelimisha kitu gani kinaendelea kuanzia shambani mpaka mezani. Kama mnavyoona hapa tuna ng'ombe anayetoa maziwa, tuna process ya uchakataji mpaka kwenye mlaji wa mwisho. Tunaushauri serikali iwaelimishe wananchi, kwa sababu kilimo na ufugaji ni biashara na ni kitu inalipa. Bila hivyo tusingeweza pesa zetu kwenye industry. Lakini tumefanya utafiti, tumejiridhisha kwamba inalipa. Kwa hiyo ambacho watu wanafikiri kufuga kizamani, of course kufuga kizamani haina malipo, hailipi. Lakini ukifuga kisasa, mfano mdogo, tunakopesha ng'ombe wa 3,500,000 Mtamba. Unamkamua siku 200, anakupa lita 20 kila siku. Hiyo tayari ni lita 8,000. Kwa bei ya kawaida tukashika 1,000 ni milioni 8. No. Kwa hiyo kwa mwaka mmoja hamna biashara za kufanya kulipa namna hiyo. Sema watu hawajapata ufahamu kwamba ni biashara na kama biashara zingine.
Tupo kwenye maonesho ya Nane Nane kama ilivyo kawaida, tuko hapa tangia tarehe 1 mwezi wa 8 tukiwa tunaonyesha teknolojia mbalimbali ambazo zinahusika kwenye uzalishaji wa zao la kahawa. Na katika Nane Nane ya msimu huu tumewaletea vitu mbalimbali, ikiwemo tuna machapisho mbalimbali ya teknolojia za kudhibiti wadudu pamoja na magonjwa mbalimbali katika zao la kahawa kama ulivyojionea kwenye banda letu. Lakini vile vile tumekuja pia na biskuti ambazo zimetengenezwa kutokana na kahawa, ikiwa ni sehemu ya kuongeza matumizi ya ndani ya kahawa. Kama tunavyofahamu ni kwamba bado katika nchi yetu tuko chini katika matumizi ya kahawa. Kwa hiyo katika kuongeza thamani zao la kahawa tumejaribu pia kuweka hizo biskuti ambazo wanaotembelea banda letu wanapata fursa ya kuonja na kuweza kutoa maoni yao jinsi gani ambavyo inaweza ikasaidia kuongeza thamani kwenye zao la kahawa. Lakini vile vile tumekuja na miche mbalimbali ya kahawa, miche bora ambayo kama tunavyofahamu mwezi wa 9 tunaelekea kwenye msimu wa upandaji wa zao la kahawa. Na lengo letu kubwa ni kwamba tunataka tuongeze uzalishaji katika mkoa wa Kagera kuanzia msimu wa mwaka 2020-2025. Sasa ili kuongeza uzalishaji huo lazima tuhamasishe wakulima kupanda miche kwa wingi. Na miche hiyo tumeshaizalisha, ipo kituoni Maruku ya kutosha. Tuna miche ipatayo 1,752,000 kwa upande wa Taasisi ya Utafiti wa Kahawa Tanzania ambayo imezalishwa katika bustani za Muleba, Karagwe pamoja na bustani ambayo iko wilaya ya Bukoba vijijini kule Ibwera na ambayo iko pia Maruku pale kituoni. Kwa hiyo hii miche yote inawasubiri wakulima waweze kwenda kuipanda katika mashamba yao ili waweze kufanya vizuri. Lakini vile vile pamoja na hayo, kitu kingine ambacho tumekuja hapa kuhamasisha pia katika viwanja hivi vya Nane Nane, unaona pia tunamwagilia miche yetu hii ya kahawa. Tunajaribu kupambana pia na mabadiliko ya tabia nchi, kwa sababu kama mnavyofahamu kipindi cha hivi karibuni kumekuwa na mabadiliko ya tabia nchi ambayo yanahusisha mvua kuchelewa na vitu vingine. Kwa hiyo namna gani ya kupambana na hizo changamoto ni kama hivi unavyoona kwenye mashamba yetu tumeweka matandazo, lakini vile vile pamoja na kuweka matandazo vile vile tunatumia njia za kumwagilia. Tunamshauri mkulima pale ambapo kahawa yake inatoa maua, kama ana uwezo wa kupata maji basi ni vizuri akamwagilia ili iweze kushika vizuri. Lakini tofauti na hivyo tunaweza tukapoteza kiasi kikubwa cha kahawa, kwa sababu kahawa inapotoa maua alafu pengine isipate unyevu au maji, Yale maua huwa yana tabia ya kupukutika. Kwa hiyo moja kwa moja tunapoteza mavuno kwa
Kama inavyofahamika kuwa kilimo ni uti wa mgongo wa nchi, kutokana na sekta hiyo kutoa ajira kwa kiasi kikubwa, baadhi ya wakulima wanazungumzia namna ambavyo maonesho ya Nane Nane na sekta ya kilimo kwa ujumla ambavyo yamekuwa fursa kwao.
Vitu vigeni ambavyo nilikuwa sijawahi kukutana navyo humu nimeviona: kuku, samaki, ufugaji wa samaki, mimea ambayo nilikuwa sijawahi kuiona, mbolea za kisasa ambazo ni za organiki ambazo sio za madukani nimeziona. Sana sana kitu nilichofurahia sana ni ufugaji wa kuku. Mimi ni mfugaji wa kuku. Kuku niliyemuona ni mbegu nzuri sana ambaye ni kuroila, ndiye niliyemnunua hapa. Na kitu ambacho ningeshauri serikali wafanye kwa wananchi, nimeonelea sana kwamba uvuvi wa samaki, visima vya samaki, vizimba vya samaki katika ziwa Victoria, tungewekeza sana kwenye vizimba kiasi kwamba vizimba vinaweza kusaidia pato la serikali, pato la kijiji, ushuru wa halmashauri ya wilaya.
Mimi taarifa nilizozipata ni kwamba tuache kilimo cha mazoea, tulime kilimo chenye tija, tuzingatie masharti ya kilimo hai ili tuweze kufanikisha malengo yetu. Miaka ya nyuma kilimo nani cha kahawa kilikuwa uzalishaji ulikuwa ni mzuri, lakini bei yake ilikuwa si nzuri. Lakini kwa mwaka huu naona tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mazao yetu yameuzwa vizuri katika msingi ulio mzuri. Wito wangu na washauri waongeze nani jitihada ili waweze kupata mafanikio yaliyo mazuri.
Maonesho ya Nane Nane kwa mkoa wa Kagera yanaelezwa kukua kila kukicha, hasa kutokana na washiriki kutoka mikoa jirani na nje ya nchi kuendelea kuvutiwa nayo.
Kiendesha maonesho haya kwa muda mrefu tangu mwaka 2007, ambapo hapo katikati kwa miaka mitatu nyuma maonyesho haya yalikuwa yakisimamiwa na ofisi ya mkuu wa mkoa, lakini baadaye ulifanyika utaratibu ambapo tumewapata wenzetu kutoka taasisi ya Spark Company Limited ambao wameshiriki kuratibu maonyesho haya kwa mwaka huu 2024. Hivyo tunawashukuru wote waliojitokeza kushiriki maonyesho haya na kuyafanya yawe ya mfano kama ulivyotembea na kuweza kuyaona. Mwitikio wa watu wengi ambao unawaona leo wakiwa hapa kwenye hivi viwanja ina aksi kila ambacho kinaonyeshwa hapa katika maonyesho haya kwamba kimeweza kuwavutia na mwisho wa siku wananchi wameweza kujifunza mbinu mbalimbali za kilimo, mifugo na uvuvi.
Kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Kagera, mkuu wa wilaya Bukoba Elasto Sima anasema serikali itaendelea kutoa fursa mbalimbali kwa wakulima, wafugaji na wavuvi kujifunza ili kuendelea kuboresha sekta hizo, huku akitoa msisitizo huu kwa wakulima, wavuvi na wafugaji.
Maudhui ya kauli mbiu ya mwaka huu yanatambua umuhimu wa uchaguzi katika kuleta maendeleo na kukuza uchumi kupitia kilimo, mifugo na uvuvi. Hivyo nitumie fursa hii kuhamasisha wananchi wote kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa ili kuiwezesha nchi yetu kupata viongozi bora kwa kuzingatia amani, utulivu, mshikamano na umoja wa kitaifa. Katika kipindi cha kampeni, tutumie vyema nafasi zetu kwa kufanya kampeni za kistaarabu, lakini bila kuvunja sheria, kanuni na taratibu zilizowekwa. Uchaguzi oye!
Maonesho ya Nane Nane mwaka 2024 yameambatana na kauli mbiu isemayo chagua viongozi bora wa serikali za mitaa kwa maendeleo endelevu ya kilimo, mifugo na uvuvi. Kongole kwa serikali ya mkoa wa Kagera na kampuni ya Spark kwa maonesho yaliyofana mwaka huu. Ni matarajio kuwa yatafanyika makubwa zaidi mwaka kesho ili mkulima, mfugaji na mvuvi anufaike zaidi na kuikuza sekta ya kilimo. Jina langu ni Arnold Kailembo, usisahau kubonyeza neno subscribe, na hii ni TNTV.